Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 4 katika simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume, ukiwa ni msimu wa kwanza, iliyoandikwa na mtunzi Fete Lucas. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya tatu tulipokuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo Jackson alikuwa amefika pale nyumbani na alikuwa anaulizwa na mama yake, vipi, mbona alikuwa ameenda tofauti na makubaliano? Jackson akasema wazi kabisa kwamba alikuwa ameshindwa kabisa kuendana na ile ahadi ambayo alikuwa ameweka na mama yake ya kumwachia Lina mdogo wake Jacob. Kilichoendelea karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 4 inaitwa Mapacha wa Kiume, ukiwa ni msimu wa kwanza kabisa. Mimi ninaitwa Felix. Jackson, hivi nyinyi watoto wangu mna matatizo gani lakini? Mnataka kuniua mimi, si ndio manake? Huyo mwanamke ana kitu gani hasa hadi mnamgombania jamani? Mimi mama yenu sasa nasema kwamba kuanzia leo sihitaji kusikia habari za huyo mwanamke kwenye akili zenu tena. Sijui mnanielewa vizuri nyinyi? Maana naona kabisa mnapoelekea huko sio kabisa. Si wewe Jackson wala wewe Jacob. Sihitaji kusikia habari za huyo Lina, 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 Lina. Komeni kabisa nyinyi watoto, mkome nasema. Mnashindwa kabisa kuendesha urithi wa biashara za baba yenu, mna kazi ya kuendekeza ujinga tu. Sasa nimeshawaambia hii ndiyo tamko la mimi mama yenu rasmi kabisa kwamba sihitaji kumsikia huyo mwanamke tena. Sasa atakayejifanya na mbisha na nisikilize mimi. Nasema ni sawa kabisa kama mimi ni mama yake mzazi. Nasema kabisa afute kabisa hilo na humu kwangu aondoke kabisa. Aondoke akatafute sehemu nyingine ya kuishi. Naona sasa mnataka kunipanda kichwani mimi. Yaani kazi kufanya mmeshindwa, mpo tu kugombania ujinga ujinga tu. Naombeni muangalie maisha yenu ya mbeleni. Kama ni mke mwema wewe Jackson utampata, tunawe Jacob utampata pia. Kwani mwanamke ni mmoja tu hapa duniani? Wanawake wengi tu, wasichana wazuri tu wanafaa kwa wanawake bora kabisa. Mnaishia kumgombania tu mwanamke mmoja kila siku. Acheni kuendekeza mapenzi ya kijinga tu. Haya, kila mtu anaipatia simu yake haraka. Na Roki mtoe kabisa, nafuta kabisa namba huyo Rina. Na mimi mwenyewe nitamtafuta kwa simu yangu na nitamwambia kabisa kwamba aache kabisa kunisumbulia watoto wangu. Msiletee za kuleta hapa. Mimi sijawalea hivyo kabisa. Lakini nashangaa sijui mmekuaje nyie. Nipeni simu zenu haraka. Nimeshasema kama kuna anayejiona ameshaota ndevu na amewahi kuwa najua kabla yangu mimi, basi achukue nguo zake mapema kabisa, aniishie nyumba yangu mimi niendelee kuishi hapa. Sasa kiukeni haya ambayo nimewaambia, ndio mtanijua vizuri mimi ni nani. Nataka muendeshe kampuni ya baba yenu kwa sasa, sitaki ujinga kabisa. Mama huyu sasa mara baada ya kuzungumza vile alichukua zile simu na kufuta kabisa namba ya Lina kwa wote. Alikuwa ameshaandika namba ya Lina kwenye simu yake na kisha kuisave. Na kisha waliopatia simu zao na aliondoka zake chumbani. Na kule kwa Lina sasa akiwa bado kule hospitali wodini kwa mamake, kuna mazungumzo tu yalikuwa yanaendelea. Lina binti yangu, anajua kwa nini nimekataa usiondoke na yule kijana. Na kwa sababu nimeshaona kitu. Kwanza mwanangu, kwa nini wewe na wale vijana wale? Na kwamba mwanangu Lina, achana kabisa na wale vijana. Sijui kama wanakupenda kweli ama sio kweli. Lakini mwanangu anakuambia kabisa wale utawasababisha matatizo makubwa wale. Achana nao kwa sasa hivi, fanya mambo yako mengine, sawa? Sawa mama. Nadhani Lina binti yangu umeshanielewa nilichokuambia. Achana kabisa na mawazo ya wale vijana. Watakuja kukutafutia matatizo bure ambayo haya hukuyatarajia kabisa mwanangu. Na ulisema kwamba wamekupatia na kazi ya kufanya. Naomba sitisha kabisa kwenda kwenye kampuni zao. Kama ni kazi basi naamini kwamba utapata sehemu nyingine. Nakwambia hivyo mwanangu Lina kwa sababu mimi mama yako nimeshaona mbali sana binti yangu. Sio kama sikutaki mema, lakini mimi ni mama yako na yajua mengi mwanangu. Sawa mama, mimi nimekuelewa. Nitafuata hicho ambacho ulichonishauri. Nitakaa mbali nao kwa sasa, lakini mama, kuna faili langu la maombi ya kazi na analo huyu Jackson. Je, nifanyaje ili kusudi nilipate? Kama kuna mtu anamjua na ukaribu na Jackson, basi uzungumze naye aweze kukufikishia hilo faili, na sio Jackson mwenyewe, sawa? Sawa mama, lakini mbona kaka Samu hajafika bado na umeniambia kwamba anahitaji kuzungumza na mimi? Nilisema vile kwa kukudanganya tu mwanangu. Nilikuwa nahitaji tu usiondoke na yule kijana, kwa Kwa sababu nilikuwa nataka yule kijana akiondoka tu ndo na mimi nikuweke chini kukueleza haya. Nadhani sasa umeshanielewa. Sawa mama, basi na mimi ngoja niende zangu na tutaonana tena nikisha kuja tena. Lina alitoka wodini mle kwa mamake na kuondoka zake kabisa pale hospitali. Tukirudi sasa kwa Jackson pamoja na Jacob, mara baada ya mama yao kuachana kabisa makavu kuhusiana na tabia yao, Jackson aliinuka pale sebuleni na kwenda zake chumbani kwake. Kwa Jacob yeye aliinuka na kisha kutoka zake humo ndani, alipanda ndani ya gari na kisha kuondoka zake tu. Mle ndani mama yao Jackson pamoja na Jacob akiwa chumbani kwake, alichukua simu yake na kisha kumpigia simu Lina kwa ajili ya kuzungumza naye. Wakati ule Lina alikuwa kwenye daladala ya kuelekea Magomeni ambapo alikuwa anaishi. Simu yake ilianza kuita. Aliona apokee kumsikiliza huyu ambaye alikuwa anapiga alikuwa ni nani, maana namba ilikuwa ni ngeni. Halo? Naam, halo, hujambo binti? Si jambo. Mimi ni mama ya wana Jackson pamoja na Jacob. Nilikuwa sijakufahamu mama. Shikamoo. Marhaba binti. Sasa binti, anahitaji kuzungumza na wewe kutaka kujua kitu. Kama uko sehemu nzuri naomba utilie maanani niweze kuzungumza na wewe. Kwa sasa mama, niko kwenye daladala na kuna fujo fujo nyingi hapa, tutaweza kusikilizana vizuri kama ni kitu cha muhimu. Ngoja nikishuka tu kwenye gari ndio nitakupigia mimi simu. Sawa. Lina alikata simu ile muda ule ule na moyo wake ulikuwa unaenda mbio kweli kweli. Alijiuliza maswali mengi, kwa nini huyo mama mtafute? Ama kuna kitu kilikuwa kimetokea kwa Jackson pamoja na Jacob? Hatimaye sasa ule mwendo mrefu ulimfikisha Magomeni. Alishuka na kisha kuchukua simu yake na kumpigia mama yule kwa ajili ya kuzungumza naye, na simu ile ilipokelewa vizuri tu. Umeshakaa sehemu nzuri eh? Ndiyo mama. Sasa binti, mimi nahitaji kuanza kukuuliza swali moja tu kabla ya yote. Sawa, na kusikiliza mama. Hivi kati ya vijana wangu wawili ni nani kabisa ambao unampenda wewe kwa dhati kabisa ya moyo wako? Haijalishi wao wanakupenda kiasi gani, lakini wewe kama wewe ni yupi ambaye unampenda kisawasawa? Kiukweli mama, kwa ukweli wangu wa moyo kabisa mimi najikuta nampenda Jackson. Kijana wako mkubwa Jackson ndio nampenda. Unampenda Jackson kwa mujibu wako, si ndio? Na vipi kuhusu Jacob, yeye humpendi, si ndio? Mama, mimi nampenda Jackson na sio Jacob, kwa mujibu wa swali ambalo umeniuliza. Kwa hivyo Jacob humpendi. Lakini binti yangu najua fika kuwa wanangu kiasi gani wanachukiana kisa wewe. Yaani wanangu sasa hivi wamekuwa ni wapuuzi kweli kweli. Hivyo najisikia raha kuona wanangu wanagombana kisa wewe. Hapana mama, kusema kweli sijisikie vizuri. Sasa basi nakuomba kwa usalama wa mimi mama yako, naomba uniache watoto wangu Lina. Yaani kwa sasa hivi umefanya wanangu wanakosa kabisa kuheshimiana hapa ndani kabisa. Heshima yao imepotea kabisa, haijulikani yupi ni yupi, yupi ni yupi. Sasa binti, nikiwa kama mama yao, nakuomba sana ukae mbali na wanangu, sawa binti? Sawa mama, mimi nimeshakuelewa. Sitawasumbua tena watoto wako na tena nakuahidi nitakaa nao mbali kabisa kwa sasa. Nashukuru sana kwa kunielewa binti. Lakini sio kama sipendi ujenge mazoea na wanangu, hapana. Bali nafanya hivi kuepusha ugomvi wa wanangu tu. Na kama ambavyo umeniambia kwamba unampenda Jackson, maana yake moja kwa moja hapo Jacob atajisikia vibaya, na ndio maana nimekuambia hivi. Na pia nasikia unamuuguza mama yako. Pole sana kwa kuuguza, lakini kitu kimoja tu, kama tuko unahitaji kazi basi kuna kampuni moja ambayo inaendesha mimi mwenyewe, na hiyo ni tofauti kabisa na kampuni za Jackson pamoja na Jacob. Mimi nitakupatia kazi pale kwenye hiyo kampuni, lakini hiyo ni siri kati yangu mimi na wewe tu. Asijue mtu yoyote ule, sana sana Jackson pamoja na Jacob wasijue. Mimi wewe sikuchukii kabisa hata kidogo, lakini tunafanya hivi ili kusudi kurudisha furaha ya watoto wangu waweze kupendana tena kama mwanzo, wawe na amani, na kazi nitakupatia mimi, sawa? Wewe nipatie tu mafaili yako niweze kuyapitia, na kisha nitakwambia ni lini uje. Mimi kukuweka mbali na wanangu ni kama nitakuwa nimefanya ukose kazi ya kupata pesa kwa ajili ya mamako mgonjwa. Kwa hivyo bwana, nimeamua nikupe ajira mimi mwenyewe. Kuwa na amani kabisa, sawa? Lakini niahidi tu kwamba utakata kabisa mahusiano na vijana wangu. Nakushukuru sana mama, lakini pia nakuahidi kwamba nitakaa mbali kabisa na watoto wako kwa sasa hivi. Haya. Basi uwe na usiku mwema binti. Maya mama, lakini mafaili yangu anayo Jackson, utaichukua kwa Jackson. Sawa basi, hakuna shida kabisa binti. Lina alikata simu na huku alikuwa na furaha kweli kweli, maana alikuwa ameshapatiwa tena kazi na mama yao hawa vijana. Mama yao na Jackson pamoja na Jacob hakuwa na nia mbaya kwa Lina.
Alikuwa anahitaji tu Lina akae mbali na watoto wake kuweza kumrudishia furaha ya watoto wake. Mama yao na Jackson pamoja na Jacob akiwa chumbani mwake, ghafla mlango wake uligongwa. We nani? Mimi ni Jackson mama. Ingia. Jackson aliingia chumbani kwa mama yake muda ule akiwa yuko busy tu na mambo yake. Aya, unasemaje na wewe? Mama, kwani bado una hasira na mimi kwa kilichotokea? Hasira? Nawezaje sasa kuwa na hasira na watoto wangu mwenyewe? Hata kama mtaniuzi mimi nakasirika tu na mara baada ya hapo hasira zangu zote zinaisha. Lakini sihitaji kabisa Jackson jambo kama hili liweze kutokea tena. Basi mama yule ghafla tu akawa anamwangalia kijana wake Jackson na akikumbuka ile jibu la Lina kwamba kati ya Jackson na Jacob alikuwa anampenda Jackson. Mama yule alikuwa sio kama hataki watoto wao wasipende, lakini kupenda mwanamke mmoja kwake alikuwa ameona kama ni jambo la hatari sana kwa watoto wake, na alikuwa alilete picha nzuri kabisa. Nashukuru sana mama kama kweli hauna hasira na mimi. Sio wewe tu, hata mdogo wako Jacob na sina hasira naye kabisa. Nawapenda sana wanangu na ndio maana napambania kuhakikisha mnajenga maisha yenu vizuri ya baadaye. Kwanza mwenzako yuko wapi? Sijajua kwa sasa mama. Niliondoka zangu chumbani nikamwacha pale pale sebuleni. Yaani huyo sio bure. Nina wasiwasi kabisa atakuwa ameshaenda baa kunywa huyo. Yaani huyo kijana wangu mdogo kwa kweli ananiumiza kichwa sana. Na ni kweli kabisa utabiri huwa mama hukukosewa kabisa. Jacob mara baada ya kuondoka zake nyumbani kwao alienda zake baa. Hiyo ndio ilikuwa ni tabia yake. Alikuwa na yule rafiki yake Steve wakiongozana kuingia ndani ya baa. Sasa Jacob, kila siku ukiwa na mawazo yako na kimbilia kunywa tu, ukiharibikiwa siku tu na kimbilia kunywa, hizo pombe ndio zinakupunguzia mawazo? Aliuliza vile rafiki yake na Jacob ambaye ni Steve. Acha tu bwana Steve. Ila mimi niko na mawazo kweli kweli rafiki yangu. Mama, tamko alilotoa leo naona kama kanibebesha zigo la makokoto kabisa yani mgongoni mwangu. Na tena zigo hilo limejaa roba zima. Sijui kama litafika mbali kwa kile kiapo chake. Lakini mshikaji wangu na wewe, kwa nini sasa na usimpotezee tu yule demu? Jua kwamba mnagombania wawili. Wewe achana naye bwana, wewe mwachie tu bro wako basi, kwa sababu hata hivyo yule demu alianza kumjua bro wako na sio wewe. Yaani Steve sasa hivi utaniboa. Na ushauri gani sasa ambao unanipatia? Mimi nampenda Lina, nimeshasema sasa. Na siwezi kumwachia yule mpuzi mmoja yule. Yaani jambo linanishangaza sana mshikaji wangu. Lakini unajua wewe ndio mchokozi sana eh? Umeenda kumchukua demu wa kaka yako wewe. Alikuwa sio demu wake bwana. Na hajawahi kabisa hata kueleza hisia zake kwa Lina. Atakuwaje demu wake sasa? Mimi ndio mwanaume wake wa kwanza ambaye nilimwambia kwamba nampenda. Kwanza sihitaji kabisa uzungumzie hayo mambo. Unajua nimemiss sana kwenda disco kucheza na watoto wa kike. Na unatwende basi leo usiku tukajirusha, unasemaje? Da. Hapa hapo nasema kwamba wewe na mwanamke ambaye unampenda disco tena. Ndio tena nampenda sana Lina. Lakini kwa tamko la mama ile imenifanya sasa nirudi nyuma niende zangu tu disco nilewe kisawa sawa, ili kusudi mawazo yangu yote yaondoke sasa. Na haya bwana. Tukiachana na hapo sasa, tukirudi huku kwa Jackson pamoja na mama yake, mazungumzo bado yalikuwa yanaendelea tu. Mama, mimi natoka naenda sebuleni kukaa. Sawa, lakini nimekumbuka kitu. Kuna faili moja la Lina nasikia unalo eh? Nataka uweze kunipatia ile faili, sawa? Faili la Lina mama? Sitaki unaulize sababu. Wewe nipatie ile faili, sawa? Sasa mama, hilo faili nimeliacha kazini kwangu, lipo ofisini kwangu, labda kesho ndio nitakupatia. Sawa, unipatie kesho. Nenda. Jackson alitoka kule chumbani kwa mama yake, lakini akilini mwake alibaki akiwa anajiuliza tu ni kwa nini mama yake atafute faili hilo la Lina. Alikuwa na shida gani kulitaka ile faili? Au ndio alikuwa ameshazungumza na Lina, alidai lile faili lake na kuambia mama yake kwamba faili analo yeye. Basi Jackson alielekea zake sebuleni na kuwasha TV na deki, aliweka CD na kuanza kuangalia movie. Hakuwa na kokote pa kwenda muda ule, aliona bora tu ajiangalizie zake TV tu. Akilini mwake pia Jackson alikuwa anafikiria jambo la mama yao kuwaonya kuhusu Lina. Ni kweli kabisa Jackson alikuwa anampenda sana Lina, lakini upande mwingine alikuwa anaheshimu sana maneno ya mama yake na alikuwa yuko tayari kabisa kumuudhi mama yake. Basi aliendelea tu kuangalia TV. Masaa yalikuwa yanazidi kusonga mbele. Ilikuwa imeshafika usiku na muda wa kula ulikuwa tayari. Huyo Jackson ni ndugu yako mpaka sasa hivi bado hajarudi tu nyumbani? Sijajua mama atakuwa ameenda wapi. Yaani hii ni saa 3 usiku. Bado huyu mtoto hajarudi tu nyumbani.
Mama yake alichukua simu yake na kisha kumpigia Jacob, lakini simu yake iliita bila kupokelewa. Jamani, huyu mtoto. Haya, wewe kula sasa umalize alafu kapumzike. Yaani sijui Jacob ana matatizo gani huyu mtoto mimi. Jackson yeye alikula zake tu na kumwaga mama yake na kisha alienda zake kulala. Mama yule alibaki pale sebuleni akiwa anamsubiria Jacob aweze kurudi. Alikaa pale sebuleni mpaka alilala kabisa. Lakini mara baada ya muda kidogo Jacob alionekana kufika nyumbani pale. Aliingia ndani na kisha kumkuta mama yake alikuwa amekaa pale pale sebuleni. Mama, vipi mbona umelala hapa sebuleni na ni saa 5 hii usiku? We mtoto, hivi ndio unarudi nyumbani sasa hivi kweli? Tangu ulivyoondoka hapa saa 11 jioni ndio unaingia kwenye nyumba yangu sasa hivi saa 5 kuelekea saa 6 usiku? We mtoto, una kitu gani wewe? Si hivyo tu, unakuja hapo unanuka mapombe, unanuka sigara, we mtoto na kitu gani wewe? Mama jamani, mimi ni mtoto wa kiume. Unanipangiaje muda wa kutoka na kuingia mama? Unanijibu nini we mtoto? Nakuuliza, unanijibu vipi mimi mama yako wewe? Wakati ule Jackson kumbe alikuwa hajalala mle chumbani na aliweza kusikia vizuri kabisa jinsi Jacob vile ambavyo alikuwa anamjibu mama yao. Alichukia kweli kweli Jackson na kutoka chumbani mwake haraka sana na kufuata pale pale Jacob. Jacob, unawezaje kumjibu hivyo mama? Nakuuliza Jacob, unaweza vipi kumjibu mama kama hivyo? Wewe inakuhusu kitu gani? Mimi niko na mama hapa, kwa nini uniingilie? Lazima niingilie Jacob. Yaani unamjibu mama utumbo alafu mimi nikae kimya tu? We mshenzi nini wewe? Alafu najua Jacob, hayo mabangi yako yasikutie kiburi, unasikia? Omba msamaha kwa mama hapa, nimekwambia. Muombe msamaha mama chap chap, nakwambia. Niombe msamaha? Niombe msamaha kwa kosa gani ambalo nimefanya? Eti mama, niombe msamaha kwa kosa gani? Nimekwambia muombe msamaha mama haraka kabla sijakufumua sasa hivi. Unaomba msamaha ama uombi? Siombi. Nakuuliza mara mwisho Jacob, unaomba msamaha kwa mama ama huombi? Nimekwambia kwamba siombi. Kumbe huombi sio wewe. Unajifanya hizo bagi zako zinakutia wazi msidio. Sasa nitakuonyesha leo wewe kwamba mimi sitani. Jackson alikuwa na chumbani kwake na kuvua mkanda wake wa suruali. Alitoka na mkanda. Mama yake alipomwona Jackson alikuwa ameshika mkanda, akajua kabisa kwamba alikuwa anakuja kumtandika nao Jacob. Mungu wangu, Jackson, na kwamba acha usimpige mwenzako. Usimpige mwana. Mama leo niache nimfundishe kisawasawa adabu huyu. Huyu ukimwendekeza mama atakuwa ni mkorofi zaidi huyu. Haniheshimu kabisa mimi kaka Akilo, nimeridhika ndio asiniheshimu. Lakini sasa mpaka wewe mama hakuheshimu. Nimeshajipiza na mfumo wa leo. Jackson, hebu nipatie mkanda mwanangu. Kwa Jacob yeye mara baada ya kuona mama yake alikuwa amempokonya Jackson mkanda, yeye sasa alichoma mkanda wake na kumfuata Jackson. Alimtandika Jackson mkanda wa mgongoni. Wakati ule Jackson yeye alikuwa yuko busy tu kuzungumza na mama yake. Jackson sasa alifuata Jacob na kuanza kumpokonya ule mkanda. Alianza kumchapa nao Jacob rasha rasha kabisa. Jackson, mwachie mdogo wako jamani, hebu acheni kupigana nyie watoto. Mbona mnanipatia pressure za bure mama yenu? Jackson mara baada ya kumtandika kisawasawa mdogo wake Jacob, aliutupa ule mkanda pembeni na kuanza kumtembezea makofi. Kwa Jacob na sasa alianza kumpiga Jackson, yani walikuwa wanapigana sana. Kwa mama yao alibaki tu akiwa anawakataza wasiendelee kupigana, lakini bado hakuna ambaye alikuwa anamsikiliza mama. Ni watoto wacheni jamani. Ghafla mama yule kwa ile pressure ambayo alikuwa nayo alianguka chini pale pale na kupoteza fahamu kabisa. Kwa Jackson pamoja na Jacob ndio wakaacha kupigana. Jackson alimkimbilia mama yake pale chini na kisha kuanza kumuita. Mama, mama amka, nisamehe sana kijana wako mama. Tatizo ni mtoto wako Jacob, huyo ni mkorofi sana mama. Anakujibu wewe maneno mabovu na mimi nimeshindwa kabisa kuzuia hasira zangu. Amka basi mama. Ilikuwa ni sauti ya Jackson akiwa pale chini ambapo alikuwa ameangukia mama yake. Kwa Jacob yeye ndipo sasa akajua kweli alikuwa amekosea. Kitendo cha kumjibu mama yake vile aliona kabisa kwamba hakuwa sawa sawa. Tumpeleke hospitali mama Jackson. Jacob alizungumza vile na kwa alikuwa anasogea pale kwa mama yake na kisha wakasaidizana wote kumuinua mama yao. Walitoka naye mpaka nje kabisa na kuingia naye ndani ya gari tayari kumpeleka hospitali. Jackson alikimbilia kwenye usukani na kisha kuwasha gari. Mlinzi wa pale getini kwa sasa alifungua mlango na kisha walipita na gari. Ilikuwa yapata majira saa 6 za usiku. Wakiwa njiani kumwaisha mama yao hospitali, Jackson leo naenda kwenye hospitali ambayo hii ilikuwa karibu na kwao. Mara baada ya muda kidogo sasa walifika hospitalini hapo. Jackson alishuka na kisha kwenda kuita madokta waweze kuja na machela.
Na ni kweli kabisa machela ile ilifika na mama yao aliwekwa tayari kuelekea wodini. Walifika na kisha kumpiga sindano na huku alikuwa anatundikiwa drip. Jackson pamoja na Jacob wakiwa nje ya wodi walikuwa wanasubiria tu matokeo. Kila mtu hakuwa anahitaji kabisa kumwangalia mwenzake, maana bado walikuwa wamekasirikiana tu, na hata muda ule pia kwa kugombana kwao kuliofanya kila mtu kuumia na kuvimba baadhi ya sehemu za mwili. Basi dokta mmoja akawa anatoka kutoka kwenye ile wodi ambayo alikuwa amelazwa mama yao. Dokta, vipi hali ya mama yangu inaendeleaje? Aliuliza pale Jackson kwa kuhitaji kujua. Usijali kijana, hali yake ni nzuri tu kwa sasa hivi, lakini bado hajarudisha fahamu zake. Inaelekea alipatwa na mshtuko mkubwa sana. Naombeni msio mnampatia mama yenu mshtuko, mtaweza siku moja mkampoteza kabisa. Na kuweni makini sana vijana. Haya, mimi naenda. Jackson alimfuata Jacob karibu. Unaona sasa upuuzi wako uliofanya Jacob, yani hauna adabu kabisa wewe. Hauna heshima kabisa wewe. Unataka kumua mama wazi wazi kabisa, si ndio? Ila moyo wako uridhike, unataka kumua mama. Jacob, kuwa makini bwana, nakwambia. Chunga kauli zako bwana, sio kila mtu akumuongelesha maneno yako ya kihuni tu. Mheshimu mama kama mzazi, nakwambia. Angalia bwana na majibu ya kumjibu mzazi. Wewe ujinga wako wote uko nje, lakini mama mheshimu. Mama ni mama tu. Mibangi yako na mipombe yako unayokunywa isikuvuruge akili yako hata nyumbani kwa mama. Sasa endelea tu, ndo utakuja kuona mwisho wake ni upi. Kwa Jacob yeye alibaki kimya tu siku hiyo. Hakuzungumza hata neno moja. Alienda kukaa zake kwenye benchi tu. Basi mara baada ya muda kule wodini mama yao alifungua macho na kuja kukuta yuko hospitali. Nesi moja alifika pale ambapo huyo mama alikuwepo. Pole sana mama, unaendeleaje kwa sasa? Naendelea vizuri. Watoto wangu wako wapi? Wapo nje mama, nikuitie? Ndio, naomba niitie. Basi yule nesi alitoka na kisha kuita Jackson pamoja na Jacob. Mara baada ya kuitwa haraka waliingia pale wodini. Mama, umeamka? Mama, naomba utusamehe sana kwa kukusababisha matatizo. Msijali kabisa wanangu. Vipi, hamjaumizana kweli? Hebu inukeni twende tukamwone daktari awapatie dawa. Maana mmeumizana sana. Kwa nini lakini mnakuwa hivyo vijana wangu? Mama, nakuahidi kwamba haitakuja kujitokeza tena, nakuahidi. Lakini ungepumzika kwa sasa, hali yako bado sio nzuri mama. Na usijali kabisa kuhusu sisi, tuko sawa sawa. Alizungumza pale Jackson kumtia moyo mama yake. Wakati ule aliingia dokta na kisha kuwataka Jackson pamoja na Jacob waweze kuondoka na kurudi nyumbani. Mama yao kwa leo atabaki hapa na kesho ndio ataruhusiwa. Jackson pamoja na Jacob walimuaga mama yao na kisha waliondoka. Walifika nyumbani ndio, na Jacob alielekea zake chumbani kwake. Jackson naye sasa aliingia zake chumbani na kulala tu. Asubuhi na mapema kabisa Jackson aliamka na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Lakini cha kwanza aliona kama kwanza mama yake kule hospitali. Alitoka na kisha kuingia ndani ya gari na kuondoka zake akiwa na simu ya mama yake. Ghafla Jackson akashangaa kuona Lina alikuwa anapiga simu kupitia simu ya mama yake. Alishangaa kweli kweli Jackson na kujiuliza ni kwa nini Lina alikuwa anampigia simu mama yake. Huenda labda alikuwa anahitaji faili lake. Alichukua simu ya mama yake hiyo na kisha kumtumia meseji. Faili lako la maombi ya kazi lipo kwenye kampuni ya Jackson. Nenda kule utamkuta Angel na atakupatia hilo faili. Mara baada ya kumtumia ile meseji sasa Jackson aliendelea tu na safari ya kwenda hospitali kumuona mama yake. Kwa Lina mara baada ya kusoma ile meseji kwanza alishangaa kweli kweli na kwaje mama yao Jackson pamoja na Jacob anamwambia kwamba faili akalichukua yeye, na wakati walikuwa wameshaongea na kukubaliana kwamba faili atalichukua mama yake mwenyewe na asikanyage kabisa kule kwenye ile kampuni. Lina hakuwa anataka kuwaza sana, na kwa kuwa alikuwa ameambiwa kwamba akachukua lile faili kwenye kampuni ya Jackson bila kujua kwamba aliyetuma ile message alikuwa ni Jackson, aliona kwamba basi haina shida, wacha ataenda tu. Lakini kwa upande mwingine Jackson yeye aliona kwamba huenda Lina alikuwa anataka faili lake, na ndio maana mama yake alimtaarifu kwamba ampe ile faili. Kwa kuwa mama yake ni mgonjwa kwa sasa, aliona kwamba Lina mwenyewe ndio akalichukua faili hilo, bila kujua kwamba faili hilo mama yake alikuwa analihitaji kwa ajili ya kulipitia aweze kumpatia kazi Lina kutoka kwenye kampuni yake ambayo alikuwa anasimamia mwenyewe. Lina akajiandaa vizuri kabisa kutoka kwa ajili ya kuelekea kwenye kampuni ya Jackson. Kwa Jackson muda huo alikuwa ameenda kumwona mama yake kule hospitali. Lina alifika na kisha kukutana na Angel yule sekretari wake na Jackson. Habari yako Angel? Salama tu Lina, karibu, karibu kazini kwetu.
Asante, nimekuja kuchukua faili langu la maombi ya kazi, naomba nipatie. Sawa, lakini funguo ya ofisi bosi Jackson jana hakuniachia. Naona alisahau, maana ni kawaida yake kuniachia funguo ya ziada. Jana naona alijisahau na hakuniachia. Kwa sasa itakuwaje? Hapa sasa inabidi umsubirie tu hadi afike mwenyewe, maana ameelekea kumwona mama yake hospitali anaumwa. Mama yake anaumwa? Ndio anaumwa. Kuna tatizo kidogo la kifamilia lilitokea ndio ikawa hivyo. Kwa maelezo ya Jackson alivyoniambia ni kwamba Jacob jana alirudi kwao saa 5 usiku akiwa amelewa pombe, kavuta sigara, akamjibu vibaya mama yake, jibu ambalo likamkera kweli kaka yake Jackson. Sasa ndio akapigana, mama yao ndio alipoteza fahamu kwa mshtuko. Jacob anakunywa pombe? Anavuta sigara Jacob? Inawezekana vipi Jacob kuwa na tabia kama hizi? Maana sijawahi kabisa kumwona kabisa Jacob akifanya haya yote. Ndio hivyo Lina, kama umekuja hapa kuchukua faili basi msubirie Jackson, anakuja sio muda mrefu. Nitamsubiria kwenye ofisi yako. Lina aliingia kwenye ofisi ya Angel kumsubiria Jackson aweze kuja. Kwa Angel naye alibaki tu akiwa anaendelea tu na shughuli zake za hapa na pale pale ofisini. Kwa Jackson naye aliweza kufika hospitali. Aliingia kwenye wodi ya mama yake ambapo alikuwa amelazwa. Mama, unaendeleaje kwa sasa? Naendelea vizuri tu mwanangu. Vipi, ndio ulikuwa unaelekea kazini? Ndio mama, nikaona kwamba nije kwanza na kujulia hali kabla ya kuelekea kazini. Dokta kwani amesema kwamba naruhusiwa saa ngapi? Amesema kwamba jioni ndio ataniruhusu. Basi nitakuja kukuchukua mimi. Sawa, vipi ndugu yako na yuko wapi? Yeye amesema kwamba atakuja kukuona muda sio mrefu. Na wahi kazini basi usije ukachelewa. Okay, sawa mama. Jackson aliondoka zake mle wodini na kisha kupanda gari kuelekea zake kazini. Basi mara baada ya saa kadhaa alifika kazini kwake, alisalimiana na baadhi ya wafanyakazi kama ambavyo ilikuwa ni kawaida yake, na moja kwa moja alielekea ofisini kwake. Sekretari wake Angel aliweza kumuona bosi wake Jackson vile ambavyo alikuwa anaingia pale ofisini. Lina, naona tayari bosi ameshafika, unaweza kwenda sasa ofisini mwake. Kwa Lina mara baada ya kusikia vile sasa aliona haipo haja yeye kukutana na Jackson. Tayari alikuwa ameshamwahidi mama yake kwa hospitali pamoja na mama yao akina Jackson pamoja na Jacob kwamba hatokutana tena na hawa vijana. Hapana Angel, mimi naomba tu uweze kwenda wewe ukanichukulia faili langu basi. Yule sekretari Angel hakutaka kuuliza zaidi. Alitoka ofisini mwake na kisha kuelekea kwenye ofisi ya Jackson. Bosi, unaendeleaje? Na pole sana kwa yaliyomkuta mama. Usijali Angel, mama kwa sasa anaendelea vizuri kabisa. Na ulikuwa unasemaje? Lina amekuja hapa na amekuja kuchukua faili lake. Jackson kusikia vile alistuka kweli kweli. Kwanza mawazo yake alijua tayari Lina alikuwa ameshachukua faili na kuondoka zake muda mrefu. Sasa kwa nini usingekuja kumchukulia ofisini kwangu? Bosi, jana huko niachia funguo ya mlango wako ya ziada, ndio maana nikashindwa kuingia kuchukua faili. Haya basi, kwa hiyo nikupatia faili ukampelekee. Sawa, lakini kwa nini bosi hutaki mkutane? Maana yeye hataki pia kukutana na wewe, na wewe pia hutaki kukutana naye. Kuna kitu gani hapa? Acha tu Angel, lakini hakuna mwenye ugomvi na mwenzake hapa, bali kuna mambo tu kidogo ndio amefanya hivi. Usijali, nenda tukampatia faili lake basi. Sawa bosi. Angel alipatiwa lile faili na kuondoka kwenye ofisi ya Jackson, ndipo sasa alifika na kumpatia Lina lile faili. Nashukuru sana Angel, basi mimi nikuache. Jamani, ndio naondoka kweli hivi hivi Lina? Ndio Angel, nina kazi za kufanya, kwa hivyo tutaonana. Lina alitoka pale ofisini kwa ajili ya kuondoka. Alikuwa anaelekea kupanda lifti, lakini ghafla akasikia mtu kwa nyuma yake alikuwa anamuita. Alipogeuza shingo yake alimkuta alikuwa ni Jackson akiwa anamfuata pale ambapo alikuwepo. Lina aliona sasa hii italeta shida kweli kweli. Aliona tu bora kusimama na kumsikiliza Jackson alikuwa anahitaji kuzungumza kitu gani. Habari yako Lina? Salama tu Jackson, nimekuja kuchukua faili langu tu. Haina shida kabisa Lina. Lakini usinifikirie vibaya kukusimamisha hapa, lakini naomba tuweze kuzungumza ofisini kwangu mara matatu. Hapana Jackson, itapendeza zaidi kama tukizungumzia hapa hapa tu kwa sababu nina haraka sana. Sawa Lina. Lakini samahani sana kwa kukusimamisha. Ulizungumza na mama yangu? Ndio, nilizungumza na mama yako mara baada ya kunipigia. Okay, najua mama yangu ameshakwambia hali halisi ya kuwa usio na ukaribu na mimi wala Jacob, si ndio? Ni haki yake kuniambia vile. Hata mimi sipendezwi kabisa na jinsi mnavyogombana wewe na ndugu yako eti kisa mimi. Ninawaheshimu sana na ninaheshimu sana onyo la mama.
Na ndio maana najitahidi sana kukaa mbali na nyinyi. Sawa Lina, lakini nikuulize kitu tu, kwa sasa umeshapata kazi sehemu? Lina swali hilo likamfanya astuke kwanza. Kwa sasa hakuna mtu yeyote aliyokuwa anajua siri yake kwamba alikuwa amepata kazi kwa mama yao Jackson na Jacob, isipokuwa yeye tu pamoja na mama huyu wa hawa vijana. Hapana Jackson, bado sijapata kazi, ndio nipo kwenye harakati za kutafuta hivi. Nakuombea sana Lina uweze kupata kazi. Asante, lakini naomba niondoke Jackson. Sawa, safari njema Lina. Lina hakutaka kabisa story nyingi na Jackson, na sio kwamba alikuwa anafanya vile kwa kutopenda. Ni kweli Lina alikuwa anampenda sana Jackson na alikuwa anatamani hata muda wote awe naye waweze kuzungumza sana, na moyo ulikuwa unamuuma sana Lina, lakini alikuwa anapiga tu moyo konde, huenda atasahau haya yote. Lina aliingia kwenye lifti na kisha kuondoka zake, lakini huku kwa Jackson naye alirudi zake kwenye ofisi yake kama kawaida. Tukienda kule sasa kwa pacha mdogo ambaye ni Jacob, naye akiwa njiani alikuwa anaelekea hospitali kwa mama yake. Alifika hospitali na kisha kuingia ndani mpaka kwenye wodi ya mama yake. Unaendeleaje mama? Najua mimi ndio msababishi wa yote. Kijana wangu, mimi sina hasira kabisa na wewe. Lakini tu Jacob, nakuomba sana usiwe unapenda sana kujibizana na kaka yako, sawa? Unamjua vizuri kabisa Jackson. Hapendi kweli jinsi tabia yako ilivyo, hasa unaponikosea mimi mama yenu. Sasa vipi, unaenda kazini? Ndio mama, ndio nataka niende kazini. Naya, wahi kazini basi mwanangu. Basi Jacob naye sasa aliondoka zake hospitali hapo na kuelekea kazini. Alifika kazini baada ya saa kadhaa. Akiwa anashuka kwenye gari, ghafla akasikia mtu alikuwa anamuita. Alipogeuka nyuma alishangaa kumwona mdada fulani hivi na alikuwa anakuja pale alipo yeye. Na kumbe ni wewe Lucy bwana. Da. Yaani umepotea kweli kweli Lucy, mambo mengi sana. Acha tu Jacob, kazi zimenibana kweli kweli rafiki yangu. Niambie lakini mambo yanakwendaje? Mambo ndo kama hivyo tu. Vipi, umekuja na babako yule mkurugenzi ama? Ndio nimekuja, lakini muda si mrefu na timu zangu naenda zangu kazini kule kwenye kampuni ya mama yako. Si unajua tena kule mambo ni mengi. Basi poa, sisi tupo bwana. Vipi lakini unaingia ndani au? Basi waliongozana Jacob na huyo bidada ambaye alikuwa anaitwa Lucy. Lucy alikuwa ni mtoto wa yule mkurugenzi wa kampuni ya Jacob. Lucy anafahamiana sana na Jacob na hata Jackson pia. Ni marafiki wa tangu wadogo. Baba yao na Jackson pamoja na baba yake na Lucy ni marafiki wakubwa wa muda mrefu sana, na familia hizo zilikuwa na ukaribu kweli kweli na kupelekea Lucy sasa akaajiriwa katika kampuni ya mama yao na Jackson na Jacob, na kampuni hiyo Lina naye ndio alikuwa anaenda huko huko pia. Jacob pamoja na huyo Lucy waliingia mpaka ndani kabisa na walikuwa wanaendelea tu kupiga stories za hapa na pale. Haya, niambie sasa Lucy. Nikwambie nini mimi jamani Jacob, lakini nikwambie tu kitu kimoja tu Jacob. Unajua kaka yako Jackson mimi nampenda sana. Ni muda mrefu sana kweli nampenda, lakini si unajua tena mwanamke kujitongozesha kwa mwanaume haileti picha nzuri. Lakini ukweli wa moyo wangu ni kwamba nampenda sana kaka yako Jackson. Kwa hivyo unasema kwamba nampenda Jackson, si ndio? Yaani sana tu Jacob, sijui hata kama yeye ana hisia na mimi kama ambavyo mimi na hisia kali sana juu yake. Sasa hili kwa Jacob, mara baada ya kusikia vile, alianza kujisemea tu naye katika moyo wake. Yaani Lucy, sijui siku zote ulikuwa wapi mshikaji wangu. Nimefurahi sana kusikia hivi. Sasa nimeshapata mtego safi kabisa wa kumnasa Jackson. Namtumia huyo Lucy na kufanya Jackson ampende mpaka asahau kabisa kwamba duniani hapa kulikuwa na mtu anaitwa Lina. Na mara baada hapo sasa mimi ndio nitakuwa ni mpenzi wa Lina kabisa bila shida yoyote. Na mama ile kauli yake ataitengua kabisa, kwa sababu kila mtu atakuwa na mwanamke wake sasa. Yaani hayo ndiyo yalikuwa ni mawazo ya kipumbavu kabisa ambayo Jacob alikuwa anawaza. Jacob, basi mimi naomba niende zangu. Sawa Lucy, lakini sasa namba dakika chache tu tuzungumze mimi na wewe. Umesema kwamba unampenda sana ndugu yangu Jackson, lakini kujitongozesha uwezi. Ngoja nikupatie siri moja hivi Lucy. Hivyo najua kwamba Jackson mpaka dakika hii hajatongoza mwanamke yote ule. Na kila siku anamwambia lini utaniletea shemeji, anadai kwamba hajapata. Kwa hivyo usisubiri kabisa kutongozwa Lucy, kwa sababu yule kutongoza mwanamke ajue kabisa. Sasa kabla hujampoteza, anza sasa hivi kumrubuni Jackson, na atakupenda tu mwenyewe. Ueleze hisia zako kwake, usiogope kabisa. Na tena nataka kweli hata mimi wewe ndio uwe shemeji yangu. Jamani, kumbe Jackson hana hata mwanamke.
Basi nitamfanya nipende tu mimi. We ngoja tu, mitego yote nitaimaliza kwake. Na kuamini kabisa rafiki yangu Rusi, fanya hivyo. Basi Rusi aliondoka zake ofisini kwa Jacobo. Jacob alibaki kucheka tu, maana alikuwa ameshaona njia sahihi sasa ya kupita. Tukirudi sasa kule kwa Lina akiwa ameshafika nyumbani kwake kule Magomeni ambako alikuwa amepanga, ghafla simu yake ilianza kuita. Kuangalia ni nani ambaye alikuwa anampigia, alikuta kwamba alikuwa ni mama yao Jackson na Jacobo. Halo mama, shikamoo. Marhaba, ujambo binti? Mimi si jambo kabisa mama. Na nilikuwa nataka nikwambia kwamba leo sijafanikiwa kulipitia faili lako. Nilipatwa na matatizo kidogo. Haina shida mama, pole sana pia, lakini meseji yako niliiona ya wewe kuniambia kwamba nikachukue faili kwenye kampuni ya Jackson. Meseji? Mimi mbona sijakutumia meseji? Huyu atakuwa ni Jackson mwenyewe huyu. Vipi, mmekutana? Hapana mama, mimi nilikutana tu na Angel ndio akanipatia faili langu basi. Jackson huo muda hakuwepo. Mama yule kuambiwa vile akaamini kwa sababu huenda Jackson hajakutana na Lina kwa sababu alienda kumwona hospitali muda ule. Hata Lina hakutaka kabisa kuwa mkweli, maana mama yake asingependa kabisa kuambiwa kwamba alikuwa amekutana na Jackson na ingekuwa ni hatari kwa Jackson pamoja na Jacobo. Sawa Lina, basi hilo faili kesho asubuhi uje nalo. Kwa kesho mimi sitoweza kwenda kazini, lakini wewe ukienda pale ofisini utakutana na dada mmoja. Huyo nitazungumza naye na nitampatia maelekezo yote. Utakapofika atalipokea hilo faili, sawa? Sawa mama. Haya binti, basi uwe na siku njema. Lina alikata simu na huku alikuwa na furaha kweli kweli. Tayari alikuwa ameshapata kazi ya kumingizia kipato cha kuweza kumtibia mama yake. Kwa sasa mama yake alikuwa ni mgonjwa na ilikuwa inahitajika kiasi cha pesa kwa ajili ya mama yake kufanya operation. Kama operation hiyo ikifanyika, basi hali ya mama yake itakuwa ni nzuri. Kwa sasa alikuwa anajichanga yeye pamoja na kaka yake Samueli ili kusudi wahakikishe wanamtibia huyo mama. Lakini Lina hakutaka kabisa kumwambia mama yake ukweli kwamba kazi ambayo alikuwa ameipata eti ni kule kule kwenye familia wale wale vijana wawili. Hakutaka kabisa kumwambia. Na yeye mama yake alikuwa ameshamkanya kabisa swala la kujenga ukaribu na vijana wale, maana alisema kwamba italeta shida baadaye. Hatimaye sasa masaa yalikuwa yanazidi kusonga mbele na ilikuwa imeshafika saa 11 za jioni. Jackson akiwa ofisini kwake alikumbuka kwamba alikuwa anatakiwa kwenda kumchukua mama yake. Alichukua simu na kisha kumpigia. Halo mama, vipi, tayari wameshakuruhusu nije nikuchukue? Ndio, na hapa nipo njiani naelekea nyumbani. Mama, lakini si ungenisubiri tu nije nikuchukue mwenyewe? Umeenda na nani sasa huko nyumbani? Usijali kijana wangu, Lucy alikuja kuniona hospitali mara baada ya kupewa taarifa na mkurugenzi baba yake, ndio akawa amekuja kunichukua sasa. Lucy? Ila sawa, kama ni Lucy sawa. Uendelea tu na kazi ofisini mwanangu. Jackson alikata simu, lakini huku sasa kwa mama na huyo Lucy kuna mazungumzo yalikuwa yanaendelea. Yaani mwanangu huyo ni mtu wa wasiwasi kweli. Jackson yani muda wote ananijali sana mimi mama yake. Ni kweli kabisa mama, Jackson ni mstaarabu sana na umepata kijana mzuri sana mama. Haya Lucy, tuachane na hayo. Kama nilivyokueleza kwamba kuna mfanyakazi mwingine mpya kabisa atakuja kesho. Nahitaji uwe naye karibu na umpatie company sawa. Na kitengo chake nimeshakwambia tayari ni kitengo gani. Haina shida kabisa mama, nitamkaribisha vizuri kabisa. Basi waliendelea tu na safari, walifika nyumbani kwake na Lucy, na sasa aliona ipo haja ya kupika chakula kuweza kumsaidia mama huyu na kufua nguo zake pia. Yaani Lucy alifanya kazi zote za ndani na baada ya hapo sasa alijiandaa sasa kwa ajili ya kuondoka. Naye mama, basi mimi naomba nikukimbie. Haya binti yangu, mimi nakushukuru sana kusema kweli kwa kunisaidia kazi hapa nyumbani. Ni haki yangu mama, wala usinishukuru sana. Haya kweli mama, ugua pole. Lucy aliondoka pale ndani na kisha kuingia ndani ya gari kwa ajili ya kuondoka, lakini kabla hajatoka kwenye ile geti pale likaingia gari la Jackson alikuwa ameshatoka kazini muda ule. Jackson, mambo? Safi tu Lucy, vipi za wewe? Nzuri tu mama, yupo ndani anaendelea vizuri. Nashukuru sana kwa kuniletea mama yangu. Kwa heri Lucy. Jackson alishuka ndani ya gari na kisha kuingia ndani kwao. Kwa Lucy naye aliondoka zake naye pale pale. Mamangu vipi, uko wapi? Niko chumbani mwanangu. Naona nyumba safi kweli kweli leo. Sio tu nyumba mwanangu kuwa safi, bali na chakula kimepikwa vizuri. Lucy amepika vizuri sana. Sawa mama, lakini unaendeleaje kwa sasa?
Naendelea vizuri kabisa kijana wangu. Vipi mwenzako bado hajarudi? Bado. Hai mimi mama niko chumbani, naenda kuoga kwanza. Jackson aliingia chumbani kwake, lakini kule nje Jacob naye sasa ndio alikuwa anafika pale nyumbani. Na sasa moja kwa moja aliona kwanza kamuone mama yake, ndipo naye aendelee na mambo mengine. Hali yako kwa sasa ikoje mama? Si jambo kabisa bwanangu. Amekuleta Jackson nini? Maana naona gari lake liko pale nje. Hapana, ameleta yule binti wa mkurugenzi Lucy, yule ndio alionileta. Na kumbe Lucy, na nyumba naona iko safi kweli kweli mama, Maana asubuhi naondoka nyumba ilikuwa ni ovyo kweli. Yeye ndio amefanya kazi hiyo pia, na chakula pia amepika yeye. Sio hivyo tu, mpaka nguo zangu yeye ndio amenifulia. Kweli mfanyakazi wako anakupenda sana mama. Ni kwa nini sasa na usimlipe kwa huo wema? Nisimlipe kwa wema kivipi? Namaanisha kwa nini usikubali awe mkweo kwa kijana wako labda pengine? Kijana wangu nani sasa na vijana wangu ndio nyie. We pamoja na Jackson, ama wewe umeshampenda nini? Sio mimi bwana, ni Jackson mama. Unajua Lucy aliniambia kwamba nampenda sana Jackson. Lakini ndio hivyo kumwambia wazi wazi ndio hawezi. Lucy huyu ndio anampenda Jackson kweli? Ndio mama, na ndio maana bila shaka najitahidi sana kukuonyesha kwako kwamba nafaa kabisa kuwa mkwe bora kwa mtoto wako. Mbona makubwa? Sasa Jacob alikuwa ameshaanza kumjaza maneno mama yake kwamba Lucy alikuwa anampenda Jackson. Yote alikuwa anafanya ili tu mama yake amkubali Lucy na yeye apate chance ya kuwa na Lina. Hatimaye sasa masaa yalikuwa yanazidi kwenda mbele. Ilikuwa imefika usiku sasa, na baada ya familia hiyo ya mama na watoto wake kupata chakula cha usiku, kila mtu alielekea zake kulala tu. Jackson akiwa chumbani mwake, mawazo tele kichwani, hasa akiwa anamfikiria huyu mwanamke aitwaye Lina. Kukosa mawasiliano naye ilikuwa ni jambo ambalo hili lilikuwa linamtia huzuni kweli kweli. Kama tunavyojua kuwa mama yao ile namba ya Lina aliweza kufuta kwenye simu ya Jackson pamoja na Jacobo. Lakini mtu akipenda wanasema kwamba ameshapenda. Jackson ile namba ya Lina alikuwa akijua kichwani. Aliandika tena kwenye simu yake na kwa ajili ya kumpigia, lakini nafsi ikaanza kusita tena. Kwa sasa alikuwa hatakiwi kabisa kuwa na ukaribu na Lina, lakini licha hivyo alikuwa anaona kwamba simsababishi matatizo dada wa watu, maana mama yake alishamuonya Lina kwamba akae mbali na watoto wake. Aliona aache tu kumpigia Lina na aliweka simu yake pembeni. Alikuwa anajaribu kutafuta usingizi na hatimaye mara baada ya muda kidogo akawa amelala. Je, ni kitu gani kitaendelea? Jackson ataweza kuwa na Lucy? Na kama Jackson atakuwa na Lucy, Lina atakuwa na hali gani? Kwa sababu Lucy pamoja na Lina wanaelekea kufanya kazi kwenye ofisi moja ya huyo mama. Lina atavumilia kumwona Lucy ana mahusiano na Jackson? Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 5 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Mapacha wa Kiume. Mimi naitwa Felix